Wakati yoyote umeajiriwa pahali, kuko na ile saa zingine unaonaga results zako zikikuja na zinakuwa mzuri sana. Hizo results hazikuangi zako, hizo results zinakuanga as a result of the support you get from the company. Na nimeona watu wengi wamekuwa performers wazuri sana wakiwa kwa kampuni fulani, lakini wakitoka kwa hiyo fulani kampuni wakienda kwa kampuni nyingine wanashindwa na kuperform. Wanashindwa na kuperform sababu ya support system yenye walikuwa nayo pande ile. The other thing, mtu anaweza kuwa ana perform sababu ya branding yenye ile kampuni imefanya. Sasa ukienda kule kwingine unajaribu kufanya kama venye ulikuwa unafanya kwenye ulikuwa, unashindwa na nini na kufanya sababu maybe kule the support system iko chini. Ile kitu nakuomba tafadhali, kama uko pahali penye unafanyaga kazi maybe sana sana ya sales, ikuwe ukifanya hiyo kazi usijione. Ile siku utajiona ndio itakuwa mwanzo wako wa kuanguka. What you are supposed to do, unafaa kuimprove katika hiyo kampuni. Kama unaona kuko na kitu yenye hiyo kampuni haifanyi vizuri kuweza kukusupport ama kuweza maybe some of the policies or principles, unafaa kuongea na hii kampuni ibadilishe. Otherwise ukifikiria ati wewe ndio utabadilisha uende kwa another company, I assure you utajaribu kufanya kama kule kwenye ulikuwa na hautaweza kufanya. So ni vizuri watu kutulia pahali pamoja na uweze kukua nini wenye wame contribute kwa hiyo brand kufika penye imefika. Usikuwe wewe kazi yako ni kuanza, halafu ukifika pahali fulani unaachilia hiyo brand, watu wengine wanakuja kurind kwa ile kazi yenye mzuri ulikuwa umefanya. Ile kitu ingine, kwenye utaenda unaweza kosa integration mzuri na ile kampuni. Tunasema aje, the grass inakuwa always greener on the other side. So kindly I beg you, wakati unafanya kitu na unaona kuko na room to improve, kindly don't rush to quit, don't rush kuthrow the towel. No, saa zingine it's good ukue kwa hiyo challenge na within a month or two ita stabilize na muendelee kufanya vyenye mlikuwa mnafanya. Otherwise hakuna vyenye you never grow your career with just hoping today, tomorrow and the next day, kwa mwezi kwa kipindi ya miaka 5 ati umehop ukitafuta kuclaim performance yenye ulikuwa nayo. You better stay in one place.